Leo ni Yanga Day, kilele cha wiki ya wananchi, na wewe ni shabiki wekundu wa Msimbazi Simba mnyama, na umetinga na jezi na tayari umekwisha kuingia ndani ya dimba. Kipi ambacho kimekushawishi kuja kwenye siku ya wenzako leo?
Mi kwanza ni mshabiki pia ni mpenzi wa mpira. Kwa hiyo kilichonileta cha kwanza kuja kukiangalia kikosi chao kina ubora gani wa kupambana na sisi tarehe 13. Pili kuangalia wale wasajili wapya ambao waliowasababisha mpaka wakakesha saa 8 za usiku, ndio nataka tuje tuwaone wana performance gani, wana uwezo gani. Ndio maana kilichonileta kikubwa iko.
Sio kwamba waliowasajili ni bora na wewe unatamani kuweza kuwaona.
Ubora utaonekana uwanjani kwa sababu kila mtu ana kikosi chake bora, wenyewe wanajisifia wana kikosi bora, na ndio maana nimekuja kwa ajili ya kukiona. Alafu na sisi kikosi chetu kitaonekana tarehe 8, lakini kila mtu ataangalia nani amesajili, kwa sababu msimu huu kuna baadhi ya mashabiki wanaangalia tu Simba na Yanga. Unajua msimu huu timu nyingi sana zimesajili vizuri, na ukiangalia katika ligi kama itaanza, kama timu yoyote itakapoteza tu mechi mbili au tatu, una nafasi ya kuchukua ubingwa ni ndogo sana, kwa sababu timu zote zimesajili, sio Simba na Yanga tu. Kuna Azam, kuna Singida, watu wamesajili sana. Kwa hiyo yani sio kuziangalia tu Simba na Yanga, kuna timu zingine nyuma pia zimesajili usajili mkubwa sana. Kwa hiyo ligi ya msimu huu itakuwa ngumu sana.
Mbona ninyi roho ya waumi kuona Morrison ambaye alikuwepo kwenu msimu uliopita leo hii amerudi tena Yanga?
Morrison sio kwa sisi haituumi. Yaani Morrison inatakiwa Watanzania nzima wote tuumie kwa Morrison. Kwa sababu yani yule kama akatufanya sisi Watanzania ni mapimbi, yani wote. Kwa sababu kawachezea Yanga, akaja Simba akatuchezea, amerudi tena kule wamempokea. Yaani ingekuwa mimi hapa labda na cheo chochote ndani ya mpira kule, yani ningewaambia huyu asicheze kabisa katika ligi ya Tanzania. Ni mchezaji mzuri, lakini ana mapungufu mengi ambayo yanasababisha kuzikera katika, yani kazikera timu zote mbili. Ile kauli yake ya kukera, yani katukera wote, kawakera Yanga, akaja Simba naye katukera. Sasa hivi nashangaa tena Yanga tena umempokea tena. Kwa hiyo hicho kitu kinaniuma sana.
Morrison ni mpigaji.
Morrison kiufupi kaja kutafuta hela. Yaani yule anajua kutafuta hela na akili za Tanzania, za Watanzania kashazielewa.
Vipi kuhusiana na Aziz Ki ambaye naye Simba mlianza kumuinda mapema lakini baadaye Yanga ndo akafanikiwa kuweza kumnasa?
Aziz Ki sio kama mchezaji mbaya. Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Lakini pale Simba watu wameangalia kuna mtu kama Chama. Uwezo wa Aziz Ki na Chama, Chama uko juu. Mwenyewe unajua football anavyojua kuicheza, na ndio maana Simba wakakaa pembeni wakamwacha wamchukue Yanga. Ila Aziz Ki bado ana ile fungo yake ambayo wanasema anayo. Yaani ana kazi kubwa sana ya kuwafurahisha wana Yanga kwa sababu wamemgharamia pesa nyingi sana, na ligi yetu ya Tanzania mwenyewe unaijua jinsi ilivyo. Kwa hiyo wana Yanga wanatamani waone kipi ambacho anakuja kukifanya yeye kwa gharama zote ambazo wamempatia yeye. Hicho kikubwa sana Aziz Ki, na ndio kikubwa. Hata leo washabiki wa Yanga watajaa sana kwa ajili ya kutaka kumuona Aziz Ki tu, hamna wengine, kwa sababu wachezaji wengine wote tayari wanawajua na wana
So, kuna kina Gari Biagrimana bado, kuna Lomalisa bado hajaona hao.
sawa. Lakini pointi kubwa, nani alokula hela nyingi? Ni Aziz Ki. Hao wote watu wameona Aziz Ki, wamemsubiria saa 9 za usiku. Saa 9 za usiku wamemsubiria atangazwe. Umeona? Leo tupo kwenye beauty beauty. Unajua maana beauty beauty? Yaani tumekuja kuangalia warembo. Simba we are unstoppable. Yaani msimu huu Simba ni we are unstoppable. Hatuzuiliki, hatushikiki. Kwa hiyo leo tumekuja
Wanatumia beauty beauty kwa sababu lilitangazwa goli siku ambayo Faisali waliwafunga Mwanza pale.
urembo huo, wale ni warembo. Yaani hiyo tayari, yani tayari watu line line. Hasa Faisal mwenyewe unajua kama mtoto wa Zenji, line line wa urojo. Ndio maana wakatumia hiyo beauty beauty. Sasa we are unstoppable itawaonyesha.
Unakubali anachokieleza huyo?
Unajua Yanga hii huwezi kutumia maneno magumu sana. Yaani Yanga hii iko wazi tu. Sababu sisi hapa ndio ile ubingwa wetu sisi. Yanga msimu haijazuilika. Yanga iliyopita haijazuilika. Sio mpaka uongee, yaani iko wazi tu. Hata mtu mdogo anajua kabisa. Mtu anazuilika anagonga na Kagera, azuilike anapigwa na Yanga. Kwa hiyo ni msemo tu umejigia mabavu, yaani wanatumia nguvu nyingi sana. Wanatumia nguvu kubwa sana kujipa nguvu. Sisi Yanga mwaka huu tumeandaa kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa au finali target yetu. Sababu gani? Sababu Yanga hii iliyopita hii tunaweza tukapanga kikosi tukacheza nao hawa na wapange wageni wao. Sisi tunaweza, uwezo tunao. Tumecheza mechi nne, mtani hata goli hajapata hata offside hajashinda. Mtani goli hata hili moja. Yanga iliyopita. Tuna uwezo hao azikie kaka juu, wote kaka juu wasicheze. Nao wanakufa hawa. Tarehe 13 wao na timu hawa.
Hasa Akbani goli 8 karuhusu na Yanga.